Wanafunzi wanaporejea shuleni kwa muhula wa kwanza, hali ngumu ya masomo inaendelea kuwakabakoo wazazi wasijue la kufanya.
True. Kwa sababu sasa kama mzazi hana uwezo, mtoto atapelekwa wapi? Atabaki nyumbani. You see? Atabaki nyumbani. Eh? Kwa sababu ukiangalia mwenye nchi si wote ambao wako na uwezo wa kupeleka mtoto form 1. Sasa kama form 1 kuingia ni almost 30,000 kuingia peke yake. Mzazi atatoa pesa wapi?
Kile kinacholeta utata zaidi ni kwamba baadhi ya wazazi wanalazimika kulipa karo yote ya muhula huu pamoja na kununua sare na vifaa vingine vya masomo, ambapo ni kinyume na jinsi Wizara ya Elimu ilivyowaelezea.
Mpaka sasa wa customers hawajakuwa wengi, wanakuja tu mmoja mmoja, wengine wakiingia wana complain vitu viko juu, wengine tu wananunua, lakini sio kama vile Januari zile zingine.
Right now hakujakuwa na flow venye inakuanga like other years, ambapo hatuelewi ni kwa nini. That's why tunaomba that wale ambao wanarudi shule watujaribu and they will see the feedback.
Ikizingatiwa kwamba hali ya uchumi inazidi kuwa kikwazo, baadhi ya wanabiashara wanakadiria hasara baada ya shule tofauti kuwauzia wanafunzi bidhaa muhimu na kuwafanya wazazi wasinunue bidhaa hizo katika maduka yao.
Tuna hope ita change with due course. Cause tuseme tu ni watu ni kupungukiwa tu kiasi. So the more economy itakuwa inaendelea vizuri, vitu zita change.
Tu kama vile tunasemanga January inakuwa ngumu, wazazi wanaendelea kusema hivyo, na wakati tulipoenda kununua vitu tumepata bado ziko juu. Kwa hivyo customer akija akiambiwa bei anasema ah, nitakuja tu, anaenda kwanza sijui ajipange sijui, lakini tu tunatarajia watakuja, maana by the end of this January mpaka kila mtoto awe shule.
Ni kutokana na hali hii ambapo wazazi wanaiomba serikali kurahisisha hali ya maisha, angalau taifa likijizatiti kusimama wima.
In term of education, you have to look actually. Angalia mambo ya education. Hiyo ndio shida yetu, si wazazi. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali iangalie mambo ya mwananchi wa kawaida, especially in education sector. Yeah.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.